Nchi yetu wamewekeza pesa nyingi kwa watu waliosoma sayansi, wakati sijaona wakizindua gari, sijaona hata wakizindua bomu. Wangewekeza pesa nyingi kwa watu kujifunza somo la uraia.
Ulinzi na usalama.
Waelewe uraia, waelewe utimamu, jinsi ambavyo wanaweza kuwa watu timamu nje ya uhalifu. Ni vitu ambavyo nchi ingewekeza.
Kuliko sayansi. Ile in fact ile sio sayansi.
Yeah. So sayansi ile ni sanaa.
Ni sanaa.
Yeah.
Tena ni notes tu ambazo hata hazina not applicable.
Yes. Ni sanaa. Oh, waliosoma sayansi wanapata mkopo wa 100%.
Ili iweje?
Wakishapata 100, what next?
Wamebuni nini baada ya sayansi?
Mbona wakimaliza chuo wapi mkopo wa 100% wafungue viwanda?
Nothing.
Mbona Masoud Kipanya hajapewa mkopo wa 100% atengeneze magari? Si naye anafanya sayansi?
Tena ni zaidi ya sayansi.
Mbona yeye anafanya sayansi?
Ni practically.
Mbona hapewi? Hii inaweza nikawa msemaji wake Masoud Kipanya.
Kama tu wanafunzi wa chuo wanaodaiwa wanasoma sayansi wanapata mkopo 100%.
100%.
Leo Masoud Kipanya
Anatengeneza gari. Mbona hapewi mkopo 100%?
na serikali
Analia tu, sijui nataka nipate share na mabenki. Tunataka wanaosapoti wanafunzi wa vyuo vikuu kusoma sayansi kwa mkopo wa 100% wampe Masoud Kipanya 100% ya capital azalishe magari.
ndio maana yake
Maana yale magari sio yake. Masoud Kipanya hata kuwa hapa miaka 200 ijayo.
ni magari yetu na ni logo ya nchi.
Ni magari ya nchi. Na kampuni haitakuwa yake, itakuwa public company, labda kama ana hizo ndoto. Yes. Umenipata? Kwa hiyo sio magari yake, ni magari yetu.
Okay. Tulikuwa
Kwa kama taifa ilitakiwa hata soko la hisa Dar es Salaam limperembe aanze kuuza hisa public haraka sana ili kampuni ikue kwa haraka.
kabisa tununue hisa pale.
Tununue hisa chapu tumpe capital.
Tununue hisa chap tumpe hela.
Tununue hisa chapu, si wengine tuko tayari. Tununue hisa chapu, aweke kampuni yake public, sijui KP Motors ikae public, soko la hisa tununue hisa apate mtaji, tuzalishe magari tuuze kama taifa.
Watu kampuni yetu kama Tanzania
Sio yake, yeye ni mwanzilishi tu, sio yake, ni yetu.
hiyo ni yetu,
Maana huwezi kusema Toyota ni kampuni ya Toyota, ni kampuni ya Japan.
wala sio ya Toyota muhusika huyo.
Sio Toyota. Yaani unajua kuna stage ukiwaza ndoto ni zako. Kuna stage ndoto zikivuka sio zako tena.
Ni za nchi.
Ni za nchi.
Kwa hiyo kwa serikali makini ambayo inatamani investment kubwa kwa nchi yake, KP Motors ni kitu cha nchi,
Yes. Yes. Sio cha Masoud Kipanya, yule ameota ndoto tu.
sio cha Masoud Kipanya.
Kazi yetu sisi tuliobaki ni kuendeleza ndoto.
Se?
That's why nilikwambia siku ile kwenye lile tamasha la Land Rover Festival. Nilikwambia kwamba sawa, tamasha limefanyika, ni kubwa. Kwa hivyo ni kubwa, lakini ni kubwa kivipi?
Ni kubwa.
Land Rover sio magari yetu. Sawa? Tumetengeneza ndio imemarket mkoa wa Arusha and so forth, si ndio? Lakini Land Rover sio magari yetu.
Ni brand ya watu wengine.
Ni brand ya watu wengine.
Sasa hebu assume miaka
Sasa kwa nini tusifanye maonesho ya magari ya Masoud Kipanya?
KP Motors.
Watu wote wanaofika pale wa donate 10,000 10,000 au 20,000 20,000 au laki laki imboost kwenye capital. Si nchi ya amani na upendo? Upendo wetu uko wapi? Siku akifa tupeleke maua na kupiga mapicha. Kwa hiyo ilitakiwa ili tamasha ambayo tumefanya tufanye kwenye magari ya Masoud Kipanya.
Leo magari ya Masoud Kipanya yao yametapakaa pale.
Hata kama ni mawili, wote twende tuyaone, bwana Mtanzania wa kwanza kutengeneza gari na kuliweka public.
Gari.
Au basi tuseme jamani, wabunifu wa magari Tanzania, njoeni na magari yenu, tuwe na hilo tamasha pia basi. Umeona? Sasa hapo ndo unasema kweli nchi ina support science. Sasa una support science kwa kuwapa watu mkopo wa 100% vilaza tu, wanaenda kulala mabwenini huko na kuangalia movie kwenye laptop.
Sio sayansi.
Unampa mkopo wa 100% kilaza, si tumwaona huko vyuo. Kazi yao ni kulewa tu.
Na tumesoma nao of course.
Kazi yao ni kulewa tu. Hamna sayansi wanayosoma.
Kwa kama nchi inabidi ifanye tathmini.
Hey,
Sio ni serikali, sio ni nchi, I don't know. Serikali ifanye tathmini.
nchi ifanye tathmini.
Ni nchi.
Mimi kama msemaji wa na mwanasheria wa kujitegemea wa ndugu Masoud Kipanya, ile mikopo nasema, ile mikopo wanapewa wanavyuo wanaosoma sayansi, apewe Masoud Kipanya.
Ndio. Na watu waliofanana na hao na yeye.
Na watu wanaofanana na yeye wanaotengeneza vitu vya kisayansi. Hawa wengine waache wapambane na wazazi wao.
Hiyo kitu
Ndugu Masudi, popote ulipo, mimi ni msemaji wako wa kujitegemea. Mimi sio chawa. Maana sina hiyo level ya kuwa chawa, ila Wewe una akili timamu, ukiona video hii utaelewa nini ninasema.
Kwa hiyo tunaongea kwa maslahi ya taifa, sio maslahi ya
Yes. Kwa maslahi ya taifa, Masudi Kipanya apewe pesa zote za watu wanaosoma sayansi kutoka vyuo, wale wapewe asilimia 40 40, zinazobaki wapewe
kutoka chuo huko. Ehe. 60 iende kwa Masudi Kipanya.
Masudi Kipanya. Alafu lile tamasha ambalo lilifanyika huko mjini Arusha lifanyike tena, watu kama Masudi Kipanya waitwe pale twende kuona magari yao.
Na wanaofanana yeye.
Yes, alafu DSE, Dar es Salaam Stock of Exchange, kama Masudi Kipanya hataki kuandikisha kampuni yake kwenye soko la hisa, muandikisheni kwa nguvu.
Ehe. Mhm. Mm. Ha? Emrudia hiyo.
Kama hataki kuandikisha kampuni yake kwenye soko la hisa, muandikisheni kwa nguvu.
Kwa nini?
Tununue share kampuni ikue haraka, asitegemee mikopo ya mabenki, maana benki zile sio pesa zao, ni pesa za wateja.
Aise?
Kwa hiyo usihangaike na mtu ambaye anashika pesa za mtu. Nenda kwa mtu mwenye pesa direct.
Labda sijajua sasa challenge nyingine.
Yeah.
Je, Masudi Kipanya ana mindset ya kuuza share?
Hata kama ana ndo tumempa. Ndo tumempa. Alafu na lazima Masudi Kipanya aelewe kwamba kuna stage ukifika kwenye maisha, ndoto sio yako, ndoto ni ya watu.
Eh.
Na ndio maana nawaambia watu mara nyingi kwamba, na kitu kingine ambacho nakiona kitakwamisha dream ya Masudi Kipanya.
Mm. Mm. Eh.
Masudi Kipanya watu wengi, ndio maana nasema mara nyingi kwamba kuna level kwenye maisha ukifika, dini sio kitu chako, unatakiwa uachane nacho.
Mm. Kwa nini?
Sio, umenielewa?
Kwa nini?
Kwa sababu ninachoelewa mimi, Masudi Kipanya anajipambanua kama Muislamu, ila nina hakika kuna Waislamu hawezi kununua gari ya Masudi Kipanya.
Eh. Ndio. Tena sio mmoja.
Maana watajiseme, si nimeshawasikia wengi tu, anajidai yule. Si umenipata?
Mm.
Nimeshawasikia baadhi, ila ni Waislamu wenzake hawawezi nunua.
Eh.
Na Wakristo ambao wamelishwa matango pori kuhusu Waislamu hawawezi nunua gari ya Masudi Kipanya, maana watasema yule Muislamu tunamtajirisha Muislamu.
Ah!
Kwa tayari business imefeli.
Aise?
Wapi umesikia Elon Musk amepambanua dini yake?
Hana dini.
Hana dini. Wewe ingekuwa mimi Masudi Kipanya kabla sijaanza magari ningejitokeza nikasema jamani, kuanzia leo sina dini yoyote.
Sina dini.
Ili nipate wateja.
Labda akiwa na chama inaweza ikawa shida.
Hata chama imsaidii, maana unakuwa na chama cha kazi gani?
Mm.
Yaani kuna stage kwenye maisha vitu vingine hutakiwi kuwa navyo.
Dini, chama, nini.
Dini, chama, vya nini?
Fuatilia njozi yako.
We kamilisha mission yako kwenye jukwaa, ukimaliza muda wako ukiisha, pazia lifunguke upite hivi.
Kwa hiyo tunarudia kusema KP Motors sio kampuni ya Masudi.
Yeah. Sio kampuni ya Masudi, ni ya Waafrika.
Ni kampuni yetu Tanzania, tena ya Waafrika.
Yaani mimi natoa wito kama Dar es Salaam Stock of Exchange Masudi Kipanya hajapeleka hiyo kampuni, waende wamshike kwa nguvu, waiweke pale, tununue share.
Okay.
Sio yake, ndoto imeshavuka, ni yetu.
Ni hiyo ni yetu.
Hiyo ni kitu kingine. Alafu kwa hiyo hiyo idea ambayo ya festival ya magari ilifanyika huko Arusha, na sasa hii nimpe Masudi Kipanya nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Unapouza kitu lazima uwe na, tunasema you must have a story to tell and a product to sell.
Mm.
Lazima uwe na hadithi ya kusimulia na bidhaa ya kuuza.
Mm. Mm.
Umenipata?
Mm.
Kwa hiyo kwa story ambayo nimeisikia Masudi Kipanya akizungumza kuhusu magari yake, sijui mapinduzi ya Kiafrika, so ile story haiuzi.
Hiyo bado sio story.
It's not a story.
It's not a story.
Yes. Kwa lazima Masudi Kipanya aje na story ya kuuza yale magari. Anaweza hiyo story akaifanya akaiweka mtoto wake ndiye akawa story kwamba inspiration imetoka kwake wherever.
Mm.
Story Masudi Kipanya vitu kadhaa.
Uh-huh.
Kwanza nimeshaishauri serikali, hela zote wanaopewa wanachuo wanasoma sayansi apewe Masudi Kipanya.
Kwa asilimia kadhaa, 60%.
Hata yote, kwani wanasoma sayansi ya kazi gani? Hamna wanachotusaidia kama nchi.
Ndio, ndio.
Umeona? Apewe Masudi Kipanya.
Mm-hmm. Na wenzake wanaofanana na yeye.
That's na wenzake. That's number one. Number two, yafanyike maonesho ya creators wa vitu kama hivyo nchi nzima.
Mm-hmm.
Waje.
Tuipe jina hiyo.
Tuingie kwa viingilio tuwasapoti.
Okay.
Kingine, watu kama Masudi kampuni zao waziweke ni public, maana ndoto kuna muda ikifika sio zako, ni za watu.
Okay.
Alafu lazima ajue kwamba kampuni ni ya watu. Kwa kule DSE ilitakiwa kampuni iingie tayari watu wanunue share.
Mm-hmm. Utunue share chap.
Chap ili kumboost, asitegemee mabenki kumpa mikopo, maana mabenki hayana hela zao.
Ni hela za watu zile.
Pesa ni za wanahisa na za wateja. Sasa benki gani inampa mkopo wa kuzalisha gari? Bado hii nikiangalia benki zetu sioni watu wenye hayo maono.
Mm.
Kikubwa tu ni kwamba aende kwenye soko la hisa, aweke kampuni, tununue shares.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Naam, naam.
Hiyo ni nyingine. Alafu kingine lazima atafute story.
Mm.
Unaona, atafute story ya kusimulia.
Mhm.
Maana nikiangalia mimi sioni kama ana story. Lazima awe na story ya kusimulia na product ya kuuza.
Mm. Mm.
Kwa Kwa Masudi ile story yake anayosema sijui inspirational sijui ya mapinduzi ya Kiafrika na nini, bado sio story ya kuuza magari.
Anatakiwa kuwe na
Either amfanye mtoto wake yule kuwa story behind kuuza magari, au hii ni idea sasa anampa Masudi, aamue kurejesha Maisha Plus, sio umenipata?
Ndio.
Alafu Maisha Plus hiyo aite tu watu wataalamu wa mechanics, sio umenipata?
Naam, naam, naam.
Waje watengeneze gari yake ya KP, washindane kutengeneza gari yake ikiwa live.
Ikiwa live.
Hiyo story itauza. Ndio atakuwa amesema sasa mapinduzi ya Waafrika, kwamba Waafrika waje sehemu mbalimbali kubuni ile gari na kuifanya itoke kupitia Maisha Plus, maana tayari ana platform.
Of course.
Anaweza kutumia hiyo, ni fikra zangu, anaweza kutumia platform ya Maisha Plus akaita mechanicals, watu wa umeme, watu wote wanaodili na mambo ya magari, ndio wakaja kushindana pale, vijana wadogo.
Ndio. Unajua vijana wadogo lakini wanafanya mambo makubwa, itavuta.
Yes. Yes, kwa sababu vijana bado wana creativity. Ni vijana kama wale ndio wanatakiwa kuwaita. Sasa wanakuja kwenye mashindano ya Maisha Plus kutengeneza KP Motors. Ndio kitu wanachoshindania kutengeneza.
Kwa hiyo kitu kiwe live.
Yes, wanawekwa in groups. Sasa kupitia Maisha Plus watu ambao wana watch ile show, hata mimi nadhani itanibidi sasa kama hiyo show itakuwepo nijikite kuangalia na mimi ili nichangie. Kwamba watu wanavyoangalia all over the world, ina maana wanalipia ile show kuangalia, pesa inapatikana kuendeleza capital kuzalisha magari. Hiyo ni story. Kwa gari likitoka pale inakuwa ni gari la Kipanya lililotengenezwa na Waafrika wote. Kwa hiyo unaweza kumuuzia Mwafrika yoyote, kwa sababu Waafrika wametoka sehemu tofauti tofauti.
Okay. Tofauti.